Tunasema kwamba unapojikuta mitihani inazidi katika maisha yako, imma yuthinu Allahu alaik, Mwenyezi Mungu anakupa mitihani, imma atafalu shay'i alladhi karahahu Allahu alaik, au unafanya jambo ambalo Mungu anachukiza. Na ukijikuta unafanya jambo ambalo Mungu anachukiza, usijali, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha yaghfiru kullu dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Na ukiwa umefanya makosa kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo Ghafurur Rahim. Inna Allaha huwa tawwabu rahim, Mwenyezi Mungu yeye anasamehe madhambi yote. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun minas salihin. Sasa toa, hapo ndipo Mungu ataondosha mitihani iliyopo katika nafsi yako. Kwa nini usitoe? Kwa nini usirudi kwa Mola wako? Inna Allaha ala kulli marji'in khalisa, Mwenyezi Mungu kwa kila mwenye kurejea yeye ndo anampokea, na anataka sa watu warudie, anataka watu warudie. La taknatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru kullu dhunuba jamia. Usikate tamaa na rehema za Mungu. Allah yupo, yeye ndio kila kitu, mtegemee, atakupokea pale ambapo panastahili kupokelewa. Na utakapofanya mambo ambayo hayaridhiki Mwenyezi Mungu, basi ndipo hapo utapoona mtihani wa maisha una.